الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiendelea na darasa yetu kitabu Sharh Sunna cha al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, tuendelea na sehemu tuliyobakisha katika darasa iliyopita, ukurasa wa kitabu ambacho nacho mimi kwenye chapa yangu, nadhani na wengi ni hivyo, ukurasa 296. Tulimalizia uchambuzi wa masharti ya kusihi kwa la ilaha illallah kwa kauli yake mwandishi wa kitabu, hadhihi thamaniyatu shuruti la budda an tatahaqqaqa fi man qala la ilaha illa Allah. Sharti hizi nane lazima zithibiti kwa yule ambaye amesema la ilaha illa Allah. Falaysat kalimatan tuqalu, la ilaha illa Allah si neno tu ambalo linasemwa tu bilisani faqat, kwa ulimi tu. Fala ilaha illa Allah laha arkanun, neno hili lina nguzo, walaha shurut, na pia neno hili lina sharti zake. Ama sharti ni hizo nane, wa arkanuha rukunani, na nguzo zake ni nguzo mbili. Ahaduhuma, nguzo ya kwanza, annafyu, ni wewe au mimi kukanusha. La ilaha, umekanusha. Al-akhar, nguzo ya pili, al-ithbatu, unatakiwa uthibitishe. Sasa ukisema hakuna waungu, hakuna mwabudiwa yeyote, lazima uthibitishe nani aliyestahili kuabudiwa. Uthibitishe kusema illa Allah, isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Fala yanfa'u an-nafyu biduni ithbatin, kwa hivyo kanusho peke yake pasina kuthibitisha haliwezi kuleta manufaa kwa anayetamka maneno hayo. Wala yanfa'u al-ithbatu biduni nafyin, wala haitosihi kuthibitisha pasina kukanusha. Lazima vyote vitu viwili viwe sambamba, kwa sababu ndio nguzo mbili za la ilaha illallah, an-nafyu wal-ithbat, kanusha kisha uthibitisha. Falau qulta, kama utasema Allahu ilahun, Allah ndiyo mola muabudiwa. Allahu ilahun, Allah ndiyo mola muabudiwa. Ma kafa hadha, hii peke yake haiwezi kutosha. Walau qulta la ilaha, ukisema la ilaha, hakuna muabudiwa wa haki, hakuna Mungu abasaye kuabudiwa, ukaishia hapo, Hadha nafyu faqat, hii hapa umekanusha tu. Liannaka jahadta al-aliha nihaiya, wewe umekanusha waungu wote, hakuna waungu wote, wote umekanusha. Kuna Mungu wa kweli na kuna ungu wa bandia, lakini wewe umekanusha wa kweli na wa bandia wote umekanusha, ukaishia hapo. Takunu min alladhina yajhaduna al-aliha nihaiya maanaha, wa utakuwa miongoni mwa wale wanaopinga waungu wote. Maana yake laysa fil kauni ilahu, ulimwengu hakuna mola. Wako watu ambao wanakanusha hakuna Mungu kabisa, si waungu masanamu, si Mungu wa kweli, hakuna. Wako watu wenye itikadi hiyo, la ilaha wal kaunu mada, hakuna mola, hakuna Mungu, ulimwengu ni nature. Kwa hivyo ukiishia tu la ilaha utakuwa umesambamba na wale wanaokanusha kwamba hakuna Mungu kabisa. Amma sufiyatu alladhina yaquluna, ama wale wenye itikadi ya kisufi. Jamani, usufi sio sifa mbaya, usufi ni sifa nzuri, lakini imenasibishwa na sufia kwa sababu wao wamepindukia mpaka katika swala zima la itikadi na mambo mengine mengi katika Uislamu, na mara nyingi imekuwa hukumu yao si kitaaluma, hukumu yao ni kwa hisia ya imani. Watu wanaohukumu, anakubali kwa hisia, anakataa kwa hisia, si sahihi. Dini hii inakubali kwa hoja na anakataa kwa hoja, ikiwemo hisia kwenye hoja. Kwa hivyo wao wanaamini mambo mengi sana kwa hisia, si kwa hoja. Kwa hivyo ndio maana ikawa kalima hii imekwenda moja kwa moja kwa upande wao. Akasema amma sufiyatu alladhina yaquluna Allah Allah au huwa huwa, fahadha kalamun batilun, maneno haya ni uzushi. Wa hadhani la wala yufidu shay'an, maneno haya Allah Allah au huwa huwa, fahadha kalamun batilun, maneno haya ni batil kabisa. Akaishia hapo, hakukanusha na kuthibitisha, bali kaishia hapo, Allah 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 au huwa huwa, fahadha kalamun batilun, maneno haya ni batil. Wa hadha wala yufidu shay'an, hiyo neno wa hadha ameweka kama wahadhayani, kwa maana wahadhani, Allah na huwa huwa. Allah lafdhu jalala ismu dhahir, na huwa ni dhamiri. Maneno haya mawili kuyatamka kama yalivyo ni hadhani, ni mistake hiyo. Wala yufidu shay'a, haya hakuna faida yote. Fala budda min qawli la ilaha illa Allah, ni lazima utamke wazi wazi la ilaha illa Allah, kanusha kisha uthibitishe, binafi wal ithbat, kwamba umekanusha na kisha umethibitisha. Jamani, lugha ya Kiarabu, maneno haya unapokosea kutamka, ima ukaondosha mada penye mada, ukabadilisha shakli kwenye dhamma ukatia kasra kasra, unaharibu maana au ushachenji maana. Kwa hiyo acha mbwembwe Muislamu wakati maneno haya kuyatamka, mwisho wa siku kawa unaondosha baadhi ya herufi zake kwenye maneno haya, utaharibu maana. Ila ilaha. Sasa kuna wakati mwingine mtu hatamki vizuri, anavunja mada. La haivutwi, la ilallah, la ilallah inakuwa haileti maana ile inayotakiwa. Kwa ili ilete maana inatakiwa uyatamke kama ilivyo, la ilaha illa Allah, sio la ilallah, la ilallah, unaikata la, hamna mada, wakati na haraka mbili, la ilaha, ukasema la ilaha. Hapana, tamka kwa usahihi. Wakati mwingine zile mbwembwe za kunakshi na kughani, wakati mwingine mtu anaweza maneno akatamka akawa hatamki vizuri, kisha kwamba anatamka vizuri pasina kubadilisha herufi zake, kwa sababu ukibadilisha unaondosha maana.
Wa huwa maana qaulihi ta'ala, na hiyo ndo maana kauli yake tukufu aliposema faman yakfuru bitaghuti wa yu'min billah, ama yule anayekanusha taghut na akamwamini Allah. Amekanusha taghuti, waabudiwa wote kinyume na Allah, akathibitisha kwa Allah tabaraka wa taala. Faman yakfuru bitaghuti, hadha an-nafyu, hapa amekanusha. Wa yu'min billah, hadha al-ithbat, hapa amethibitisha. Kwa lazima hizo nguzo mbili ukanushe kisha na uthibitishe, hapo utakuwa umekamilisha. Kwa hiyo neno la ilaha illallah ina sharti zake hizo nane, lakini na nguzo zake nguzo mbili, nazo nafyu, nguzo ya kwanza, nguzo ya pili al-ithbat, kuthibitisha. Qauluhu, aliposema kadhalika la yaqbalu Allahu shay'an min as-sunna fi tarki ba'din, kadhalika Allah hakubali chochote katika sunna kwa kuacha baadhi ya vitu vingine. Kama annahu la yasihu al-imanu bi ba'dhi al-Qur'an wa tarki ba'dhihi, kama ilivyokuwa haisihi imani ya mtu kwa baadhi ya Qur'an na kuacha baadhi, yani kaamini aya kakataa aya nyingine, walau aya au harfan, japokuwa aya au harfi. Fakadhalika as-sunna, kadhalika katika sunna la yasihu al-imanu biha illa idha amana bima biha jamia, isipokuwa akiamini sunna yote, asichukue baadhi akataa baadhi. Kama ilivyo Qur'ani, ukichukua aya ukakanusha aya au herufi nyingine ukakataa, bado hujaamini. Kadhalika katika sunna haitosi imani isipokuwa aamini biha, kwa hiyo sunna jamii yote. Fala yajhadu shay'an mimma saha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, asije akapinga chochote katika yale ambayo yamesihi kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lianna hadha, kwani kuamini sunna zote ambazo zimesihi kutoka kwa Mtume Muhammad sallama, min muqtada shahadati anna Muhammadan rasulullah. Hiyo ndio maana inayotakiwa ipatikane kwa mtu anayesema ashhadu anna Muhammada rasulullah. Anasema hivyo manake lazima akubali maneno hayo yake mtume ambaye imesihi. Au taamala bisunnati, au kufanyia kazi sunna yake, watutiahu, na ukamtii, wataturuka ma nahaka anhu, na ukaacha yale yote ambayo amekataza. Hadha min muqtada shahadati annahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio maana inayopelekea kwa mtu anayetamka ashhadu anna Muhammada rasulullah, lazima utekeleze hayo kwa sababu umekubali mwenyewe. Amma law shahida annahu rasulullah, ama kama atashuhudia kwamba yeye ni mjumbe wa Allah, walakin lam yu'min bima jaa bihi, lakini asiamini ambaye mtume amekuja nayo, bima qalahu min alahadithi, na yote ambaye ameyasema katika hadithi zake, au radda baadhi alahadithi, au amekanusha amezikataa baadhi ya hadithi, wa hiya sahiha, hadithi hizo zikiwa ni sahihi, liannaha la tuwafiku hawaha, kwani hadithi hizo haziendi sambamba na matamanio yake, au la tantabiqu ala manhajihi, au haziendani na msimamo wake na njia yeye anayepita yeye. Fahadha kafirun birrasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na huyu atakuwa amempinga Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu, sehemu kama hii tuwe makini sana, tuwe makini sana, tena tuwe makini sana, kwa sababu tunazongwa sana na fitna zilizo sasa. Basi kuna baadhi ya watu hakika bidhabt, hatusemi kwa kumsingizia, ni kwa maneno yao, akisema hadharani bila kuficha, mtu anakubali baadhi ya sunna na nyingine anazikataa, anakataa kabisa kabisa, sitaki kunihimiza wala kulazimisha mie niwe na ndevu. Si vibaya, lakini kauli mbaya zaidi, anakanusha ndevu sio sunna. Kafikia mtu kiwango hicho, na anafika pahala akathubutu tena, ndo ana kabisa anajimaliza, ndevu ni uchafu. Watu wanafikia hatua hiyo. Jamani, Usikosee kwa kosa la mtu. Mtu usimchukie mtu ukakufuru kwa kumchukia mtu. Msikosane na mwenzako basi na wewe ukachukia yule yote mazuri anayofanya yeye kwa sababu umekosana na yeye. Usifanye hivyo, sio uadilifu. Chukia lile ambalo limekosana, lakini usichukie kila ambacho chake ambacho ni sahihi na ni kizuri. Kwa kama mtu mmekosana kwa mambo yenu, basi usichukie na kheri ambazo yeye anazo ambazo Allah amezikubali kwake, ikiwemo sunna ya ndevu na sunna nyinginezo ambazo unazitekeleza. Usifanye hivyo, utakufuru, utatoka katika mstari, na ukifa na mazingira ni hatari. Wewe ikifika pahala ndevu huwezi kuzifuga, pengine kwa udhaifu wa maumbile yako na nafsi yako mwenyewe, basi ndani ya moyo wako kuwa mtifu kwamba hii ni sunna na ipo. Ukifika pahala moyo wako ukawa unachukia kile kitu, maanake wewe umekubali baadhi na umekataa baadhi. Kwa maana hiyo sunna yote umeikataa, hata kama nyingine utakuwa unazikubali umekataa. Isikupitikie kwenye moyo wako kwa sababu hawa yako haitaki ndevu, na wewe ukaona uzichukie, na kila mwenye ndevu umchukie, na wakati mwingine hata maneno uyatoe na uyaseme, huo ni uchafu. Uislamu tusifikie hatua hiyo. Haya mambo yapo, tumefitinishwa kweli kweli, tumefitinika kweli kweli. Ndevu ni sunna, ila tunahimiza tu wale ambao wanapenda sunna hii, na Mungu inshallah wathibitishe na wafinai sunna hii, wajitahidi sana kuwa wanadhifu kwenye ndevu, kwa sababu usipokuwa mstaarabu na msafi utafanya watu wengine wachukie ndevu, kwa sababu husafishi, zinakaa ovyo, hutoe uchafu. Sometimes unaweza kuona kula ukaachia tu uchafu kwenye ndevu. Mtume hakuwa hivyo, wala maswahaba hawakuwa hivyo. Kwa tuwe wanadhifu ili na watu wengine sunna hii waipende, isiwe sisi ni sababu ya kuchukia sunna hii. Na wewe usiofahamu, soma ukajua sunna ni kitu gani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeye amewakuta katika jamii anaishi pale Madina Mayahudi, wao wanaondosha ndevu lakini wanafuga sharubu. Kwa hivyo yeye akawaambia Waislamu, jamani, ndevu zifugeni lakini nyoeni, ondosheni sharubu. Leo imekuwa kinyume chake, Waislamu wanaondosha ndevu, wanafuga sharubu. Tena wakati mwingine kama sharubu paka yanatisha, lakini yanayo wala haoni kero, haoni uchafu. Nikuulizeni Waislamu, hivyo baina ya sharubu na ndevu kipi uchafu? Ukitoa mafua masharubu yamekaa hapa, inakuwaje? Sasa unasema uchafu ndevu, sharubu unasema ndio nadhifu. Kweli? Tusifikie hatua hiyo hata kidogo. Lakini kadhalika kuna baadhi ya mambo ukiyapenda na sunna ikathibiti kwenye jambo lile, lakini ukiwa huyapenda sunna ikathibiti na wewe uyachukia, usiende huko Muislamu. Kipende chochote cha Mtume salama, hata kama ukitekelezi kwa 100%, lakini ufanye nini? Ukipende, wala usikichukie. Kuna baadhi ya wanawake na hasa wake zetu, wanawake anakwambia wewe unaijua unaipenda sunna ya kuoa tu, lakini sunna nyingine huziwezi. Utaki kwa nini? Na yeye kwa sababu wewe kuna baadhi ya sunna huziwezi na huzifanyi, pengine kufunga Jumatatu, Alhamisi, wanaambia sunna hizi wanaume wengi wanazikimbia, lakini sunna za kuoa mashallah wamekuwa na nafasi kubwa kweli. Sasa na wanawake nao wanafika pahala anachukia kuolewa zaidi, yani mume akana mke zaidi ya mmoja, anachukia kabisa, hapendi, na anachukia kwamba jambo hili alipendi na lisio kwa upande wake. Kosa hilo, kosa. Kama wewe imekuwa ngumu, usichukie kwamba sunna hiyo haipo kabisa. Kama una imani sahihi kweli kwa Mola wako, wallahi utamwomba Mungu aulanishe moyo wako ukubali kwamba hii ni sunna, tekeleza, lakini kwa utaratibu huu. Kinyume chake maana yake itakuwa sahihi. Muhimize mume wako, kama anataka kuongeza basi awe anakidhi vigezo vya kuongeza na atekeleze haki ambazo mmekubaliana kwa mujibu wa sheria. Lakini usichukie sunna hii kwa sababu nafsi yako haipendi. Upendi ukiweza kwa ukachukia, usifanye hivyo. Utaingia katika maana hii kwamba umekanusha sunna zote kwa sababu umechukua baadhi, nyingine ukazikasirikia, ukawa huzitaki. Kwa hivyo kitendo cha kwamba haziendi sambamba na matamanio yako unazikataa, isiwe hivyo.
La lianna la tuwafiku hawa, haziendi sambamba na matamanio yake mtu huyo, au la tantabiqu ala manhajihi, au hiyo sunna hiyo haiendi sambamba na msimamo wake au na njia yake ambayo yeye anaipita. Fahadha kafirun birrasul sallallahu, huyu amemkanusha Mtume sallama. Fa huwa min alladhina qala Allahu fihim, huyu ni katika wale ambao Allah amesema kuhusiana wao, kullama jaahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadhabu wa fariqan yaqtulun. Hii ni simulizi, sababu nuzuli ni Mayahudi. Kila wanapojiwa na mjumbe mtume, bima la tahwa anfusum, kwa mambo ambayo nafsi zao hazipendi. Yani mjumbe anamwambia mambo ambayo nafsi zao hazipendi. Fariqan kadhabu wa fariqan yaktuluna, kundi wanaua na kundi wanawakanusha. Wanaua, wanawapinga na wengine wanawaua. Kwa nini? Kwa sababu hawa mijumbe wamekuja na mambo ambayo wao hawayapendi, nafsi zao hazipendi. Kullama jaahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, kwa mambo ambayo nafsi zao hazitamani, hazipendi. Fariqan kadhabu wa fariqan yaqtulun, yani kadhabu fariqan wa fariqan yaqtuluna, kundi wanalikanusha na kundi wanaua, yani baadhi yao wanaua na wengine wanawakanusha, wanawapinga. Al-Maida aya nambari 70. Fala budda an tu'mina bijamii sunna, ni lazima uamini sunna zote. Ma yuwafiku hawaka, ikiwa sunna hizo zinakwenda sambamba na matamanio yako. Wa ma yukhalifu hawaka, na ikiwa sunna hizo zinakwenda kinyume na matamanio yako. Yani wewe kubali ma yuwafiku hawaka, ikiwa sunna hizo zinakwenda sambamba na matamanio yako. Wa ma yukhalifu hawaka, na ikiwa zinakwenda kinyume na matamanio yako, basi wewe hizo sunna uziamini, uzikubali, usizipinge. Ma yuwafiku manhajaka wa ma yukhalifu manhajaka, hata kama sunna zinakwenda sambamba na manhajaka, manhaji yako, njia yako, msimamo wako, au zikienda kinyume na vile ambavyo wewe ulivyo, muhimu wewe madhali sunna basi uikubali. Wayajibu an tuassisa manhajaka ala alkitabi wa sunna, lakini jambo la msingi ambalo nataka uelewe, lazima wewe sasa uasisi, uanzishe msimamo au njia yako, lakini njia yako hiyo ala alkitabi wa sunna, iende sambamba na kitabu na sunna. Wala tuasisuhu ala alhawa, usiasisi jambo hilo kwa misingi ya matamanio. Kama una jambo la kheri unataka kuliasisi katika jamii, basi lisimame kwa misingi ya Qur'ani na Sunna, lisiwe kinyume na Qur'ani na Sunna. Umeanzisha muasasa wa hija, jumuiya ya hija, basi jumuiya yako hiyo, taasisi yako hiyo isimame kwa misingi ya Qur'ani na Sunna, isiwe kinyume na Qur'ani na Sunna, ikawa inakwenda kwa matamanio yako mwenyewe binafsi. Au ala kauli fulani, au ikawa inaenda kwa kauli ya fulani, au ala nidhami alhizbi, au kwa mfumo wa kundi fulani, au jamaa alfulania, au jamaa fulani, hizbi chama fulani, au jamaa wa kundi fulani. Wala tuasisuhu ala dhalika, usianzishe kwa msingi huo, bali asisuhu, bali wewe anzisha ala alkitabi wa sunna, kwa mjibu wa Qur'an na Sunna, wa manhaji salafi salih al-umma, na pia kwa manhaji na njia ya wema waliotangulia, watangulizi wema. Nenda kwa utaratibu huo na msingi huo. Qauluhu, tamko lake, wa man radda mina sunnati shay'a, atakaye rejesha katika sunna chochote. Mathalan, mfano almu'tazila wa ulamau alkalami, hawa mu'tazila na wale ulama alkalami, wana wachuoni au wasomi wanaotumia zaidi akili, ndio ulama alkalami hao, watumia logic zaidi, akili imekuwa na nafasi kubwa watu wa aina hiyo. Tukisema Mu'tazila ieleweke, hili kundi ambalo lilianzishwa baada ya mwanafunzi kumkimbia mwalimu wake Al-Hasan al-Basri kwa kitendo cha yeye Kuona ya kwamba anayefanya dhambi huyu ni fasik na ametoka katika dini. Dhambi iwe kubwa, ndio anakusudia hapa, dhambi kubwa. Lakini wao hata dhambi ya kawaida, dhambi kubwa. Lakini hapa mwalimu anasema dhambi kubwa haimtoi mtu kwenye Uislamu, isipokuwa ikiwa dhambi hiyo kubwa ni kufru au shirki, hapo itamtoa katika Uislamu. Huyu bwana akaondoka akajitenga, akaitwa Mu'tazil, maana amejitenga. Kwa hiyo kwa kundi lake la Mu'tazila, wote wanaokwenda huko wakamkataa shekhi wao Al-Hasan al-Basri katika matabi wema kabisa, kaanzisha kundi lake. Ikawa sasa wao wana misimamo ya kiitikadi ambayo ni tofauti na ile ambayo walikuwa nayo maswahaba na wema waliofuata maswahaba. Mfano wao wanaamini kwamba atakayefanya dhambi kubwa, iwe shiriki au si shiriki, huyu ametoka nje ya Uislamu. Hivyo ndivyo wanavyoamini. Kwa hiyo Mu'tazila wamekiuka, wametoka katika utaratibu ambao sio haufai. Na wakati mwingine anasema atakayefanya dhambi huwa bimanzilati baina manzilataini, dhambi kubwa anakuwa huyu sasa yuko katika daraja baina daraja mbili, si muumini si kafiri, baina dhalika. Sasa kumpata wapi hilo? Yani anayefanya dhambi hayupo kwenye imani wala kwenye ukafiri, yupo katikati hapo. Sasa umelitoa wapi itikadi sahihi aliyekuwa naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yuko ndani ya Qur'an na ndivyo alivyokuwa masahaba na wema waliofuata, ni kwamba dhambi yoyote kubwa haikutoi kwenye Uislamu, muhimu kwamba si shirki. Mfano zinaa ni dhambi kubwa, kuua ni dhambi kubwa na mfano wake. Lakini je, aliyezini wakati usalama aliambiwa huyu ametoka kwenye Uislamu? Ni Muislamu kafanya kosa, kwa hiyo atapata sheria, na sheria ile akihukumiwa anakwenda peponi kama ni kosa lake ni ile tu moja kwa moja. Vipi mtoe katika Uislamu? Ama kuua pia huwezi kusema huyu si Muislamu. Mungu anasema kwenye Qur'an, wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu asluhu baina akhwaikum, ikiwa makundi mawili ya waumini wameuana, wamepigana wakauana, patanisheni. Sasa ikiwa wameambiwa hawa wameuana, lakini waumini wametajwa, wewe utamtoaje kwenye imani? Tunaamini huyu ni muumini, lakini imani yake inashuka kwa sababu ya maasi, na yule kule itapanda kwa sababu ya kutii. Kwa hivyo ni muumini, lakini kiwango cha imani yake kitashuka kwa sababu ya maasi basi, lakini hatumtoi kwenye imani tukasema huyu hayupo huku wala hayupo huku. Yuko wapi? Hapo ulipomweka wewe ni kwa ushahidi gani? Hao ndio Mu'tazila na itikadi yao hiyo, na wote wanaotumia zaidi falsafa zaidi kuliko Qur'ani na Sunna, akili imekuwa imechukua nafasi, mara nyingi huwa kwenye mkumbo kama huo. Kwa hiyo hao hufika pahala wakakataa Sunna kwa sababu ya itikadi zao za kutumia zaidi akili kuliko dondoo. Anasema hawa Al-Mu'tazila, mfano Al-Mu'tazila wa ulamaul kalami, na wanachuoni wanaotumia zaidi ya akili, mantiki, logic, falsafa, alladhina ambao la yu'minuna bil ahadithi al ahadi, hadithi ahadi wasikubali. Yaquluna, wanasema lianna la tufidu ilma, hazionyeshi uyaqini. Kwa hiyo hadithi ahadi wanazikataa. Fala yakbalunaha fil aqaidi, wanaziondosha kwenye itikadi. Wanasema hizi kwa sababu hazionyeshi uyaqini, basi kwenye itikadi hawazikubali. Kwa hiyo hadithi yote ahadi ambayo inazungumzia masuala ya akida, wao wanaweka pembeni, hawataki. Sasa jiulize, hadithi ahadi ni hadithi gani? Ndio maana ile hadithi ambayo yule bibi alipouliza aina Allah, kawajawabu ikaja Allah fi samaa. Hadithi ni hadithi ahadi. Kwa hiyo wao hadithi kama hii hawaikubali kwa sababu ni hadithi ahadi. Sasa kidogo tuzungumzie hadithi ahadi, hadithi gani? Hadithi tunagawa makundi mawili, alhadithi almutawatira wal hadithi alahadi. Hadithi mutawatir ni hadithi ambayo waliomsikia Mtume Muhammad sallallahu Hawapungui 10, hawashuki 10, 10 na kwenda mbele. Wote hawa mtume akifanya jambo wakamuona na wakalisema kwa watu wengine. Hiyo ndio hadithi mutawatir. Kwa hii wanazuoni wameita ni hadithi ni katika daraja ya yakini, kwa sababu haiwezekani watu 10 wakubaliana uongo. Na hadithi ahadi ni hadithi zote ambazo zimesimuliwa au wale wahusika walimsikia Mtume salama hawakufikia idadi ya watu 10, kuanzia 9 kushuka chini. Ndio maana hizi hadithi ahadi zikagaiwa mafungu matatu. Kuna hadithi ahadi mashuhuri, kuna hadithi ya ahadi aziz na kuna hadithi ya ahadi gharibu. Zote hizo ni katika hadithi ahadi. Kwa hiyo gharibu mmoja akisema hadithi mashuhuri, ahadi mashuhuri watu wawili, ahadi azizi ni watatu kwenda mbele mpaka kufikia 9. Kwa hivyo hapo ndipo palipo sasa hadithi ya ahadi za kiwango hichi cha usimuliaji ndicho wanasema wanazikataa katika masuala ya aqaidi, ya itikadi. Ama ahlu sunna wal jamaa, hadithi hizo ahadi hazina tatizo, zinakubalika katika istidlali kwenye aqaidi. Kwa nini? Muhimu tu hazipingani na hadithi iliyokuwa thika zaidi, au hazipingani na Qur'ani. Zikiwa za support Qur'ani ziko sawa sawa, zinakubaliwa tu, hazikataliwi. Hasa hawa wanakataa hadithi ahadi, wayatuna biqawaidi almantiki wa ilm alkalami, wanakuja na kanuni za kimantiki za kilojiki, wa ilm alkalami, na wanakuja na zile fani za kikalami, yani masuala ya ilmu alkalami, kutumia akili zaidi. Yaquluna, wanasema lianna almantiqa wa ilma alkalami yufidu alyaqin, kwa sababu ukitumia zaidi mantiki, ufahamu na akili ukaituma sana, basi bila shaka yufidu alyaqin, utapata yaqini. Kwa hivyo tuache hadithi ya ahadi mbali, tutumie zaidi akili. Wanasubutu kusema hivyo. Wal hadith la yufidu alyaqin indahum walau kana fi sahihaini, hadithi hiyo ahadi haileti uyakini hata kama itakuwa katika sahihi mbili, yani Bukhari na Muslim, wao hawaikubali aslan, hawaikubali. Wanasema hakika almantiq, logic, kwa maana kutumia akili, wa ilmu alkalami, na ilmu alkalami, elimu ya falsafa, kuunganisha mambo, kutafakari kwa kina, basi vitu kama hivi vinakupeleka kwenye yakini. Kwa hivyo hadithi ya ahadi tuweka pembeni, tutumia zaidi mantiki na falsafa yetu sisi katika uelewa wa mambo. Lianna, wanasema lianna almantiq wa ilma alkalami yufidu alyaqin liannahu barahinu aqliya, ni hoja za kiakili. Wa amma kalamu rasul idha kana khabar ahadin, ikiwa ni habari ya ahadi, fa innahu la yufidu alyaqina, hazifidishi uyakinifu. Wal hadithu la yufidu alyaqini indahum walau kana fi sahihaini, na hadithi haileti uyakini, haileti uyakini kwa wao hata kama itakuwa katika sahihi mbili. Hadha dalalun, huu ni upotevu, waliyadhu billahi, atatukinga na upotevu kama huu. Lianna ma sahha an rasul sallallahu fa innahu yufidu alilma, kauli yote ambayo imesihi kwa mtume wa Allah, imesihi, basi hii inaonyesha uyakini, inaonyesha yani ujuzi wa yufidu yaqina, inafidisha uyakinifu. Liannahu kalamun min kibali kalamun man kalamun liannahu kalamun man liannahu kalamun man qila fi, ni maneno ya yule ambaye pemesemwa kwake yeye. Wama yantiqu, hatamki kwa matamanio yake. In huwa illa wahyun yuha, haya anayesema ni wahi ambaye ikafunuliwa. An-Najmu aya 3 mpaka 4. Fahaulai kadhabu bibadhi alwahyi, hawa wamekanusha baadhi ya wahi. Haithu raddu ahadith alahadi fi alaqaidi, kwa hali ambayo wamezikataa hadithi za ahadi katika itikadi. Walam yakbaluha, hawajazikubali. Waraddu shay'an min alwahyi almutanazzal, na wamerejesha chochote katika wahi ambao umeteremshwa. Fahadhi tariqatu dallatun, hii ni njia ya upotevu. Waliyadhu billahi, na Allah tukinge na njia hii.
Huu ni upotevu, na Allah tukinge na upotevu huu. Qauluhu faqad radda sunnata kullaha, amekataa sunna yote. Wala yanfa'uhu ma qabila minha, haitomfaa kile ambacho amekubali katika sunna, hata yakubalaha kullaha, mpaka azikubali sunna zote. Akichukua baadhi zingine akazikataa, amezikataa zote. Qauluhu, tamko lake, fa alayka bilqabuli, ni wajibu wako kukubali. Wadaa anka almumahala wallajaja, na acha kabisa wewe nini, acha mjadala, discussion, mjadala kwenye kitu ambacho ni haki, acha. Wallajaja, na acha mjadala kwenye jambo lisilokuwa na faida yoyote. Kuna wakati jambo halina faida yoyote, lakini wewe unafanya jambo lile, mjadala ule, lengo na madhumuni uonekane wewe unajua na uonekane wewe hujashindwa, uonekane wewe ni msomi kuliko watu wengine. Unafanya hayo kwa mazingira hayo, kwa sababu hakuna haja ya mjadala, hakuna haja ya ubishani, lakini tu uonekane wewe unajua na wengine hawajui. Na huu msiba ambao umetukumba sana leo Waislamu, na hasa wale wanaosema wanachuoni au jamii inawategemea. Kuna mambo mengine wallahi hayahitaji mjadala, hayahitaji discussion, bali tunazidi kuumbuana tu na kutoa faida kwa makafiri. Jamani, kuna wakati mwingine anawezekana shekhe fulani kasema mambo fulani, pengine yeye amesema kwa nia nzuri, yawezekana amekosea, lakini nia yake ni nzuri. Sasa wewe kuonesha kwamba wewe unajua na unataka kiki, basi utatafuta pahala umjibu na urekodiwe na urushe kwenye mitandao waone umemjibu, kwa sababu yule shekhe ni mkubwa, anajulikana. Kwa hiyo ukimjibu na wake utapata nini? Na wewe utapata nini? Utapata nao maarufu. Kwa hiyo unaiingiza pa na unarembea, unatupa watu wakusikilize. Haya mambo yamekithiri sana katika muda huu tuliokuwa nao sisi Waislamu leo. Kuna uwezekano wewe kumfuata kama kweli hasa unamtakia yule bwana afanikiwe, aongoke na pale amekosea, kwa nini usimfuate uso kwa uso kwa ikhlas kabisa, kwa mapenzi makubwa, ukamwita ukampongeza kwa juhudi yake kubwa anaifanya, alafu kisha akamwambia bwana, hapa mimi nahisi kwamba sio sahihi kwa sababu 1 2 3. Kwa nini ukaamua tu na wewe uripuke na wewe useme kwenye membari? Jawabu utasema amefanya makosa hadharani na mimi namjibu hadharani. Sasa je, umeingia kwenye moyo ukaona kwamba yale aliyokuwa anayafanya amefanya kwa makusudi makosa yale hadharani, na wewe unamjibu kwa sasa, tokana na wewe ndio una makosa jamani, anayejua kwenye moyo nani? Allahu alimu bidhati suduri, Allah pekee ndiye anajua kwenye moyo hasa. Wewe usimdhanie mabaya mwenzio, mdhanie dhana nzuri kwanza, muendee, ufuate, mwambie. Kuna hatua ikifikiwa hapana budi, basi tunasema kwa tahadhari watu wafahamu. Lakini je, umechukua hatua gani kwenye kadhia hiyo? Wewe utaamua tu, utatoka, utakwenda, utazungumza. Sasa hayo dalili zimetukanya Uislamu, tusifanye hayo, tujaribu kulingania dini ya Allah, na kama kuna makosa ziko njia sahihi za sisi kuirekebisha makosa hayo. Mwangalieni Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu warda, katika wanachuoni wakubwa sana wakati wa maswahaba na matabi, na ana dua ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ana maneno yake ambayo anayazungumza yanaonyesha ni kiasi gani amekuwa na uelewa mkubwa na mwadilifu na ana uchamungu wa hali ya juu. Maneno haya anasema Sheikh, la tatakallam bima la ya'nika, usiseme jambo ambalo halitokusaidia. Yani jambo lote ambalo wewe hulijui ulisilizungumze. Wada'il kalama fi kathirin ma ya'nika hatta tajida lahu mawdi'an, na acha kusema maneno mengi Katika maeneo mengi ambayo hapo itakuwa unalosema ni sahihi, lakini mpaka upate sehemu inaifaa kusema basi isemwe. Usiseme kwa sababu unajua, sema kwa sababu panahitajika kusema na ni muhimu kuzungumza, lakini si kwa sababu unajua tu useme. Kuna watu bwana, akikaa pahala watu wajui kama nataka watu wajue mimi najua. Kwa hiyo kitu kidogo tu atainuka na kusema kweli kweli. Je, ni munasibu kuzungumza hilo pahala hapo? Au kapewa nafasi, bwana wewe, tuna akidi hapa, tunaomba utoe matayasara kwa mujibu wa mazingira yetu na saa kidogo uzungumze hapa. Atainuka atazungumza. Sasa Uislamu pala pagumu sana hapa, yani pagumu kuzungumza kwa ikhlas kwa mujibu wa munasaba na mazingira, inakuwa ni tabu sana. Huja shetani akaanza kushawishi, kuna mambo haya hawa hawajui, waambie, wanawaambie wafahamu, waambie wafahamu. Na pengine kuna mtu katika eneo lile yupo, umemwona ulikuwa una ugomvi naye huko na hayuko katika hadhara ile, basi wewe utaondosha maneno kule, yatamuhusu yeye mwanzo mwisho, kadhia ile unaweza kutaka iacha. Sasa tatizo hilo, wewe stick kwenye lile ambalo unatakiwa ulizungumze, sema na moyo wako, dhibiti, tafuta radhi za Allah katika kusema kwako kwa maslahi ya maeneo ya mazingira pale. Sema ambalo ni munasaba na ni muhimu kulizungumza pale. Kuna mengine unaweza kuwa unayajua ni sahihi, si makosa, lakini pahala sipo usiyazungumze. Fadhakir in nafati dhikra, kumbusha iwapo kumbusha unafanya nini, utafaa. Hasa hapa panahitaji uelewa, panahitaji uchamungu wa kweli, panahitaji uadilifu mkubwa kweli kweli, panahitaji mtu kujielewa na kujipanga kweli kweli, akawa sahihi kuzungumza kitu ndicho pahala ndipo. Ya Rabbi tukirimu, tuwezeshe katika hilo. Anasema walajaja aljidalu alladhi la ta'ilata tahtahu, ni discussion au mjadala ambao hakuna faida yote chini yake, hakuna faida yote, la ta'ila, la faida. Wa raf'u saut min ajli an tantasira ala khasmika, na unainua sauti madhumuni yako ili umshinde tu adui yako, umshinde tu mgomvi wako, basi unasema ili umshinde tu mgomvi wako, basi unainua sauti kubwa, unasema madhumuni umshinde yule mgomvi wako. Hadha la yufiduka shay'a, jambo hili halitokuletea faida yote wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu fa innahu laysa min dini llahi fi shay, hapo hakuna chochote katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Aljidalu bil batil, kujadiliana katika mambo ya batil, laysa min dini llahi, si katika dini ya Allah. Qala ta'ala ma yujadilu fi ayati llahi illa alladhina kafaru, hawajadili katika aya za Mungu isipokuwa wale ambao wamekufuru. Jamani, aya ya Allah iko sahihi, haitaki ubishani, alafu wewe unaanza discussion kwenye maneno ya Allah. Hawa ni makafiri, lakini waumini hawana mchezo kwenye maneno matukufu ya Allah. Yujadiluna fiha hal hiya min indillahi, je, hii inatoka kwa Mungu kweli? Haya maneno ya Mungu kweli? Au laysat min indillahi, au si maneno ya Mungu? Aya ya Qur'ani hiyo. Hal alqur'ani kalamullah am la? Je, Qur'ani maneno ya Mungu au sivyo? Hal huwa munazzalun au makhluq? Je, Qur'ani maneno ya Allah yameteremshwa au imeumbwa? Hadha kulluhu min aljidali fi kitabillahi, hii ni katika mjadala katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Wa min almumarati albatila, ni katika mabishano ya batili yasiyo na faida yote, na watu wanayofanya haya. Qauluhu wa zamanuka khasatan zamanu sui fattaqillah, na zama zako hizi hasa ni zama za uovu, mche Allah. Hadha fi wakti almuallif, hii maneno haya ni kipindi cha mtunzi wa kitabu hichi wakati huo. Fakaifa bima ba'dahu min alazmina, vipi kinachofuata au kinachofuata baada yake katika zama. Ikiwa wakati huo anatunga kitabu hichi ndio anasema hadha wa zamanuka khasa zamanu sui fattaqillah. Sasa anasema hadha fi wakti almuallif, hii ni wakati wa mtunzi anaposema maneno hayo wakati huo, na kitabu hichi kipo muda mwingi na watu wanakisoma. Fakaifa bima ba'dahu min alazmina, vipi zama ambazo zilizokuja mpaka sasa, kipindi hicho ndo hali hiyo, kasema hali mbaya, sasa hivi itakuwaje? Wal fitnatu ashaddu, fitna imekuwa ni kubwa zaidi. Wa kana zamanuhu, Na ilikuwa zama zake, ala ma fihi min alfitan, kwa mujibu wa fitna ambayo ilikuwepo, fihi ulama, ndani yake kuna wanachuoni. Lakin kullama taakhara zamanu, kila zama zinapochelewa, maana yake zinapokuja nyingine, qalla ulama, wanawachuoni wanakuwa ni wachache, wa kathura sharru, na shari inakuwa ni nyingi zaidi. Fal khatar ashaddu fi akhiri zamani, kila zama zikiwa mwisho hatari inakuwa ni kubwa zaidi. Waislamu, kwa faida yangu na yako, na ambayo imekuwa ni kilema kikubwa sana katika zama za leo, nazungumza kwa wale ambao wanaweza kuwa wameingia katika taaluma na wanafanya kazi kubwa ya dawa. Tunachokosea sisi wakati mwingine, maneno sahihi wakati sahihi, maneno sahihi wakati sahihi. Hapa tunakuwa tunapokosea sana, na panapelekea mambo kuharibika zaidi baada ya kutengenea. Maneno ya mwanachuoni aliyozungumza hapa ni maneno mazito sana, yanahitaji mimi na wewe. Kwanza, acha ubishani kwa uelewa wa kujua hadithi moja au aya moja. Jitahidi sana, ukiwa unauelewa baadhi tu, hujabobea zaidi, basi kuwa mwingi wa kusikiliza kuliko kubishana. Allah anasema yu'til hikmata man yasha wa man yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Hikma ukiwezeshwa na Allah kujua Qur'ani kwa ujumla, usijue aya moja wala mbili tatu, jua kwa ujumla, afu na baadhi ya hadithi zijue, uunganishe matukio tofauti kwa maudhui moja, unaweza kutoa kitu mwafaka sana. Abdullah ibn Abbas katika wasomi wazuri walitambua Qur'ani na alikuwa ni munasibu katika matukio na mazingira. Wewe fikiria jambo moja tu ambalo nikupa mfano utaniamini kwamba walikuwa ni watu wengine. Abdullah ibn Abbas ambaye ana dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma faqihu fi din wa alimu ta'wila wa tafasiri, akiwa darasani kitabu Dr. Wahbah Zuhaili anazungumzia usul fiqhi katika kadhia ya ikhtilafu ya hujiyatu sahaba. Je, sahaba kauli yake ni hoja au si hoja? Wale wanasema kauli ya sahaba kama kawaida ambayo sio ijmaa, si hoja, anaweza akasema basi akapingwa. Sasa wanaokanusha hili ndio wakajenga wakastadili katika kadhia ilimkuta Abdullah ibn Abbas akiwa darasani anasomesha wanafunzi. Mwisho wa darasa mwanafunzi kauliza suala, shekhe, mimi niliweka nadhiri nikifanikiwa mambo yangu nitamuua mwanangu. Kweli nilifanikiwa, lakini mwisho wa siku damu nzito kwa maji, nilishindwa kumuua mwanangu, nafsi ilikuwa nzito. Kisha hata upande wa watu wangu wakaniambia hapana, usiwe, sikumua mwanangu. Sasa ni ipi kafara ya nadhiri yangu mimi katika kadhia hii? Abdullah ibn Abbas akamwambia, kafara ya nadhiri yako, tafuta ngamia 100 uwachinje, iwe ni kafara ya nadhiri yako. Sasa pembeni kuna mwanafunzi Masruq, huyu ni mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas, si sahaba, hana dua ya Mtume, lakini ni mwanafunzi wa sahaba. Akainua mkono kwa shekhe wake, shekhe akampa nafasi. Naam, madha taqul ya Masruq, unasemaje Masruq? Anasema huyu jamaa shekhe, hali yake ni ngumu, maskini namjua, hana uwezo wa kutoa ngamia 100. Sahaba Abdullah ibn Abbas faltafata ilayhi, akamwelekea yule mwanafunzi wake akamwambia, ma ra'ayuka ya Masruq, ni ipi rai yako Masruq? Ikiwa hana uwezo, ni leta rai yako wewe. Akaambia, rai yangu mimi kwanza, huyu bwana walaysa waladuhu khairan min Ismail, mtoto huyu si bora kuliko Ismail. Ismaili ni ibn Ibrahim. Ismaili ilikuwa chinjwe na babake Ibrahim, lakini Allah akateremsha kondoo ni fidia mwanae asichinjwe. Kwa hiyo ikiwa mwanae si bora kuliko Ismail, basi hana haja kutafuta ngamia 100, atafute kondoo mmoja amchinje, yeye ni kafara na nadhiri yake. Ndugu zangu Waislamu mnaonisikia hivi sasa, hivi baina ya Abdullah ibn Abbas na Masruq, Hapa rai hii yake na rai ya shekhe wake ziko sawa tofauti? Mgogoro si mgogoro? Tayari mgogoro, kwa sababu alivyoona Abdullah ibn Abbas sivyo alivyoona nani? Masruq. Lakini ni lipi jawabu la Abdullah ibn Abbas baada ya Masruq kutoa rai ile? Mtume anasema pakitokezea mambo mawili kwa mja, basi achague aisaruhuma, jepesi lao. Hadithi ya Mtume sahihi, achague jepesi lao baina ya ngamia 100 na kondoo moja, lipi jepesi? Kondoo mmoja. Abdullah ibn Abbas ni sahaba, ana dua ya Mtume, tena mwanachuoni mkubwa. Leo anamwambia mwanafunzi aliuza swala darasani, kauli yangu iweke pembeni, chukua kauli ya Masruq, katafute kondoo moja mchinje, iwe ni kafara na nadhiri yako. Kitu gani ambacho kimemuongoza Abdullah ibn Abbas akashindwa kuwa na jidala isiyokuwa na maana, mabishano yasiyokuwa na maana, kurefusha mjadala ambao hutaki? Kitu gani? Hapa ndo pahala pa mwana wa chuoni kujidai na kuonesha ustadi na elimu alikuwa nao na uwezo alikuwa nao. Atapangua hoja, ataondosha kila kitu, muhimu kwamba yeye aonekane yeye ndo amejibu sahihi. Lakini Abdullah ibn Abbas akamwambia hapana, kauli ya Masruq ichukue ifanye kazi, kauli yangu iweke pembeni. Si jinginelo jamani. Uchamungu wake, uadilifu, ikhlasi yake, busara na uelewa mpana katika dini ndio unaomfanya kuwa na majibu kama haya. Kinyume chake inakuwa ni tatizo. Kumbuka Qur'an surati Yusuf, mwangalieni Nabii Yusuf yaliyemkuta kwa ndugu zake mpaka kwenye nyumba yule mheshimiwa, halafu kwa mara nyingine tena wale ndugu zake waliomtia kisimani wakaenda kutafuta chakula katika nchi ambayo yupo Yusuf, ashakuwa na cheo, ana nafasi kubwa. Kijana mdogo wake wa baba mmoja na mmoja kabakishwa kwa sababu ya kilichotokezea. Vijana wale wale waliomzamisha Yusufu kisimani, lengo auliwe, wale wale wakasema in yasriq faqad saraka akhun lahu min qablu, kama ameiba huyu hajaanza yeye, wa kwanza kuiba kaka yake ambaye ndio huyo anayeongea naye. Sasa ndugu zanguni, kama wewe huna yakini kwa ule ulikusudia, elimu yako ni changa, kama wewe huna subira, si utaropokwa hapa? Yeye ndio yule Yusuf kaiba wapi? Wamemzamisha kisimani, wamemtesa, mwisho wa siku wakajua shapotea. Yeye ameshawajua, wao hawajamjua. Alafu anasema kama kaiba basi kashaiba kaka yake hapo awali, yeye hajaanza, kaanza kaka yake. Inauma, inaumiza, lakini kama yakini yako ni ndogo, subira yako ni ndogo, yakini kubwa ni maarifa. Ukiwa na maarifa mazuri nakupa yakini kubwa, utapata ustahimilivu ulikuwa mkubwa sana. Nabii Yusuf kwa sababu ana yakini, ana mipango ambayo anataka afikie, ile alinyamaza, hakusema chochote katika dhia ile. Bal antum sharru makana, ama nyi kweli watu wakorofi kweli kweli nyie. Lakini hakusema jamani, Yusuf ndo mimi, nyinyi mbona hivyo mnasema uongo? Kaificha ile. Kwa nini kaificha? Si munasibu kuizungumza wakati ule, pahala si pahala pake, haitoleta faida ukweli, lakini hautoleta faida, utaleta maharibiko tu. Akanyamaza, akastahimili na akafanikiwa Nabii Yusuf kutoka chini katika hali ya udhalili, amekuja kuwa mkubwa na mtawala, tena akiongoza kwa misingi ya la ilaha illa Allah. Katoka wapi huyu? Allah anasema innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Yeyote anayemcha Allah anafanya kweli kwa ajili ya Allah, sio kuikinga nafsi yake au hadhi yake aonekane anajua, anafanya kwa ajili ya Allah hasa, na yaote anayejitokeza anasubiri, anakuwa mstahimilivu, hakurupuki kwa sababu ameudhiwa akasema tu, kaudhiwa na stahimili, kwa sababu sasa nikirupuka nikasema ndaharibu. Kwa hiyo anatulia, anaumia ndani niko nani, lakini kwa ajili ya Mungu anasubiri. Fasbir wama sabruka illa la, subiri, lakini subiri yako kwa ajili ya Allah. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha La yudhi'u ajra almuhsinina. Kwa ndugu zangu ni katika imani, kanuni hizi na misingi hii ya wenzetu waliotangulia, wema waliotangulia, walifanikiwa sana. Miongoni mwa sababu ni hii, asabru wal yaqin, bihima tunalu al-imamatu fi din. Tukistiki katika maeneo hayo tutapata nafasi ya uongozi kwa ajili ya Allah katika ulimwengu huu. Tumuombe sana Allah tabaraka wa taala aturuzuku maarifa ya kweli, atupe ujuzi sahihi wa Qur'ani na Sunna, na atupe busara katika kuviendea vitu hivi. Na airabi tunaomba Allah atufishe hali ya kuwa sisi ni Waislamu, yeye ameturidhia. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jazakumullahu khair.